Lakini pia tumekamata zaidi ya magari 8, wahutumiwa wanaendelea kuhojiwa, magari 8 aina ya Nissan tunaendelea kuhojia kubaini nani wamefanya tukio katika tukio letu la Mheshimiwa mbunge akijeruhiwa. Katika tukio hili Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa na dereva anayefahamika kwa jina la Adam. Tokea tukio hili limetokea, dereva huyu hatujamwona mpaka leo. Sababu za kutokuonekana hazifahamiki, lakini tuna taarifa ameanza kuonekana. Kama ni kweli yeye ndiye alikuwa anatoa taarifa kwenye gazeti letu la Mtanzania la jana, anaonekana akihojiwa kule Dar es Salaam. Kama ni yeye, amewezaje kufika Dar es Salaam asifike Dodoma ambapo ndiko tukio lilikuwa limetokea? Kwa hiyo kwenye tukio hili natoa wito, natoa notice kwa dereva Adam afike ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Dodoma au afike ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam, atupe taarifa zinazohusiana na tukio hili. Sisi jeshi la polisi tunaamini ni mtu muhimu na aliye na siri zinazohusiana na tukio hili. Kutokufika kwake na kufika jeshi la polisi hapa tukapata chochote au kupata maelezo yake kunatupa mashaka kwamba anafahamu jambo au hataki kusema jambo lolote. La pili, jeshi la polisi ndio lililopewa jukumu peke yake ya kufanya uchunguzi katika makosa yote yanayohusu jinai, na haya jeshi la polisi limewekwa kwa muhimili, imetengenezwa kwa muhimili wa bunge ambalo ndio limeweka majukumu ya jeshi la polisi na yako ndani ya sheria. Kwa hiyo pia tunamtaka Mheshimiwa Vincent Mashinji ambaye ameonekana kwenye press conference Dar es Salaam, ambaye anasema yeye anafahamu waliofanya tukio, afike mkoa Dodoma, ofisi ya mkoa wa pelelezi mkoa, au afike Dar es Salaam ofisi ya mkoa ofisi ya kamishna amini ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam, atupe chochote, atueleze kama watu wanafahamika waliofanya tukio, yeye atoe maelezo kuhusiana na tukio hilo. Haitoshelezi yeye kuonekana kwenye magazeti na kufanya mikutano na vyombo vya habari na magazeti. Atupe taarifa, na yeye ni mwananchi na yeye ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaamini yeye anazo taarifa zinazohusiana na tukio hili.